بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، kama tulivyotangulia kutangaziana katika majlisi iliyopita ambapo tulihitimisha kitabu Al-Irshadu ila Sahihi al-I'tiqad ambacho ni tungo ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, Allah muhifadhi. Tukatangaziana kwamba kuanzia majlisi ya leo tutahamia kwenye kitabu kingine ambacho ni Al-Arba'in An-Nawawiyya. Kwa hiyo leo ni majlisi ya kwanza katika kukidurusu kitabu hicho. Na Al-Arba'in An-Nawawiyya ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimepata umashuhuri katika vitabu vya Al-Imam An-Nawawi, kama kilivyopata umashuhuri kitabu cha Riyadhus Salihin. Hivi ni miongoni mwa vitabu ambavyo nyumba nyingi za Waislamu ambao wanajitambua unavikuta vitabu hivi. Kama sio Al-Arba'in An-Nawawiyya basi utaikuta Riyadhus Salihin. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitabu ambavyo Allah ameviandikia kabul katika umma. Ikiwa hii ni majlisi ya kwanza, kuna baadhi ya dondoo katika utangulizi tunatakiwa tuziangazie ili tunapoanza rasmi kuzisherehesha na kuzisoma hadithi zilizomo ndani ya kitabu hiki, angalau tunakuwa tumepata picha kamili ya kitabu, malengo ya kutungwa kwake, lakini ni nani ambaye ametunga hiki kitabu angalau kwa undani kidogo. Kwa hiyo leo hatutoanza na hadithi ya kwanza, tutakuwa na baadhi ya dondoo katika utangulizi. Tutakapoanzia ni ismul kitab, jina la kitabu. Jina hili ama kitabu hiki ambacho leo ndiyo majlisi ya kwanza kimekuwa mashuhuri kwa jina la Al-Arba'in An-Nawawiyya. Al-Arba'in An-Nawawiyya. Na umashuhuri huu ni kwa mujibu wa idadi ya hadithi zilizomo, lakini pia kwa mujibu wa mtunzi wa kitabu hiki. Al-Arba'in ni 40. Hii ni idadi ambayo inajulikana. An-Nawawiyya kimenasibishwa na al-Imamu An-Nawawi, ndio maana kaitwa Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Wanasema ahlul ilmi hili ni jina la umashuhuri. Al-Arba'in An-Nawawiyya ni jina la umashuhuri, isipokuwa kitabu hiki mwenyewe mtungaji hajakiita jina hilo. Jina lake kamili ni Al-Arba'in fi Mabani al-Islami wa Qawaid al-Ahkam. Al-Arba'in fi Mabani al-Islami wa Qawaid al-Ahkam ndio jina kamili la kitabu hiki, Al-Arba'in fi Mabani al-Islam wa Qawaid al-Ahkam. Lakini kitabu kimekuwa mashuhuri kwa jina la Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Na kuna vitabu vingi vimekuwa mashuhuri kwa jina fulani kiasi ya kwamba ukiuliza jina la kitabu hicho utakalotajiwa lile jina la umashuhuri, lakini jina lake la asili mara nyingine ni kama vile linamezwa. Niwape mfano mmoja wa kitabu mashuhur, Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari, kitabu hiki ni mashuhuri kwa jina lake hili la Sahihul Bukhari, lakini hili ni jina tu la umashuhuri. Jina lake ambalo amelitoa mwenyewe al-Imamu al-Bukhari si hili ambalo ni la umashuhuri.
Jina la Sahih al-Bukhari mathalan ni Al-Jami'u As-Sahihu Al-Musnad min hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, kama alivyotaja Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye utangulizi wa kitabu chake Fathul Bari, ambapo amesherehesha hadithi za Sahih al-Bukhari. Al-Jami'u As-Sahihu Al-Musnad min hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Hili ndio jina halisi la Sahih al-Bukhari, lakini inawezekana ukilitaja jina hili kwamba amesema al-Imam al-Bukhari kwenye Al-Jami'u As-Sahih Al-Musnad min hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, watu wakawa wanatafuta hiki kitabu ni kitabu gani? Kumbe ndio hicho hicho ambacho kinaitwa Sahih al-Bukhari. Hili ni jina la umaarufu. Kwa hiyo hata al-Arba'in an-Nawawiyya ni jina la umaarufu, wa illa jina lake kamili kama alivyotaja baadhi ya ahlul ilmi ni al-Arba'in fi mabani al-Islam wa qawaidi al-ahkam. Ukija pia mfano mwingine labda kwenye Sahih Muslim, ndio maarufu hii Sahih Muslim, lakini jina lake kama alivyoeleza baadhi ya wanachuoni pamoja na ikhtilaf, lakini katika majina yaliyotajwa al-Musnadu as-Sahihu al-Mukhtasaru min as-sunani binaqli al-adli 'an al-adli ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio jina la Sahih Muslim, al-Musnadu as-Sahihu al-Mukhtasaru min as-sunani binaqli al-adli 'an al-adli ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa kuwa mtunzi wake ni alimamu Muslim, ikaitwa tu Sahih Muslim. Ukija mfano kwenye tafsiri, tafsiru Ibn Kathir, tafsiru At-Tabari, tafsiru Al-Alusi, tafsiru fulan wa fulan wa fulan, zimekuwa mashuhuri kwa majina hayo, lakini unakuta ni vitabu ambavyo vina majina yake ya asili. Mfano tafsiru Ibn Kathir jina lake ni lipi? Tafsiru al-Quran al-Azim ndio jina lake. Tuje huku Uswahilini, tutoke Uarabuni, tuna tafsiri hii ya mfano ya Kiswahili ya Sheikh Abdullah ibn Saleh Al-Farisi, Allah mrahamu. Ukiuliza jina lake kamili inawezekana ikawa kizungumkuti, na inawezekana kila mmoja hii tafsiri anayo nyumbani kwake. Tukiulizana inaitwaje ile tafsiri, utaambiwa tu tafsiri ya Sheikh Farsi, eh? Haya, miujiza ishaanza. Hebu kaangalieni ile tafsiri yaitwaje? Nafikiri tafsiri ya Qur'ani tukufu au takatifu, mfano wa hapo tukufu, eh? Tafsiri ya Qur'ani tukufu. Kuna tafsiri ya Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani, ukiuliza jina lake utaambiwa tu labda aliyejitahidi sana Al-Muntakhab, Al-Muntakhab, eh? Lakini inawezekana watu wakaishia tu kwenye tafsiri ya Barwani, ijapokuwa sana sana ni wanahitaji tafsiri ya Muntakhab, lakini hii ni sehemu katika jina. Jina lake kamili haliishi hapo, Al-Muntakhab fi tafsiri al-Quran al-Azim. Ala kullin, tunachokusudia ni kwamba hii al-Arbaina an-Nawawiyya imeitwa jina hili kwa jina la umashuhuri, wa ila jina lake kamili kama tulivyoeleza al-Arba'in fi mabani al-Islam wa qawaidi al-ahkam. Asli ya hadithi hizi ama kitabu hiki haijaanzia kwa al-Imam an-Nawawi. Ukiangalia jina ni al-Arba'in, lakini pia kwenye idadi tutakuja kueleza. Asli ya hadithi hizi ni imeanzia kwa Ibn Salah. Huyu ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Sham, hususan katika mambo ya hadithi. Ibn Salah alayhi rahmatullahi ta'ala ndio muasisi wa al-Arba'in an-Nawawiyya, lakini kwa kuwa al-Imam an-Nawawi naye katia mkono na anaonekana mkono wake ndio umekwenda kuhitimisha, basi kitabu kikapewa jina hili la al-Arba'ina an-Nawawiyya. Hata ukija kwenye al-Majmu' kitabu cha al-Imam an-Nawawi, Al-Majmu' sherehe ya Al-Muhadhab li Abi Ishaq ash-Shirazi, kitabu cha kifiqhi maarufu yani. Al-Majmu' ni katika vitabu vikubwa Vya fiqh ya madhehebu ya Imam Shafi'i. Na Imam Nawawi kwenye kitabu hicho, alhamdulillah, utaratibu wake ni tofauti, sio wa kimadhehebu sana, anataja aqwal na zile kauli ambazo zina nguvu, basi anaeleza kwamba madhehebu ni haya, lakini kauli yenye nguvu ni hii, kama ilivyo kwenye kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama kwenye madhehebu ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo tukirudi kwenye Al-Arba'ina An-Nawawiyya, muasisi wake ni Ibn Salah. Aliweka kikao kimoja katika vikao vyake vya elimu, akawaambia wanafunzi wake, leo nataka muandike hadithi ambazo ni hadithi mama, zikaitwa al-hadithul kulliya. Akawa anawafanyia imla, anawasomea na wao wanaandika. Akafanyia imla takriban hadithi 26 katika majlisi hiyo ambazo alizipa jina al-hadithu al-kulliya, zikafika hadithi 26. Baadaye akaja al-Imam an-Nawawi akaongezea mpaka zikafika 40, lakini hazikuishia 40, zilikwenda mpaka 42. Ijapokuwa jina sasa linasema al-40, lakini asli ile idadi aliyokomea al-Imam an-Nawawi ni 42. Lakini kwa nini imepewa jina la al-40? Haikupewa jina labda 42, ikapewa jina la 40. Hizi namba zilizozidi wanaita al-kasru, ambayo kwenye lugha zetu hizi za Kiswahili tunasema kitu. Kitu, something. 40 na kitu. Au ndo ushee huo. Kwa hiyo anasema hii kasru, sidhani kama ushee ni Kiswahili kizuri. Maana inawezekana ikaakisi maana tofauti kwamba 10 na ushee, wewe ushee ni kitu cha ziada ziada tu, wala hakihitaji kutajwa. Tayib. Katika kutaja idadi wakaondoa hii idadi ambayo ni al-kasru, idadi ya ziada, kwa ajili ya kupata zile al-uqud 10, 20, 30, 40. Na Waarabu hufanya hivi mara nyingi, yani panapokuwa na idadi ya ziada 1, 2, 3, 4, mara nyingine wanakuwa hawahitaji, wanataja tu ile idadi kuu, wanaiporomosha wakiwa wenyewe wanajua kwamba hapa tumeondoa al-kasru pamoja na kuwa ipo, lakini tumetaja hii idadi kwa kutafuta wepesi. Ndio maana katika baadhi ya mapokezi ambayo yanaelezea umri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi mpaka anafariki, tunajua ilikuwa ni miaka 63. Alayhi kadhalika, lakini hii tatu ni kasru. Kwa hiyo kuna baadhi ya riwaya zinasema Bwana Mtume alifariki akiwa na miaka 60. Wamefanya ikhtisar kuondoa ile kasr, wa illa kusudio lao liko pale pale kwamba ni 60 na ngapi? 63. Kwa hiyo kitabu kinasoma al-40, lakini katika uhalisia hadithi ambazo alikuja kuongezea al-Imam an-Nawawi kwenye zile 26 zilizoasisiwa ama kufanywa imla na Ibn Salah zilifikia baada ya nyongeza ya Imam an-Nawawi hadithi 20 ama 42. Lakini baadaye akatokea mwanachuoni mwingine, tutakuja kueleza hapa tukifika kwenye kitabu chake, akaongeza tena hadithi 8. Akaongeza hadithi ngapi? Hadithi 8, zikawa zimefika hadithi 50. Na ameongeza kwa maksudi, sababu mstari aliochora al-Imam an-Nawawi na aliyouasisi Ibn Salah ni kwamba wanakusanya hadithi mama katika maudhuu mbalimbali. Labda katika ndoa inatafutwa hadithi ambayo imekusanya vitu vingi, alaysa kadhalika. Labda katika ibada fulani inatafutwa hadithi ambayo imekusanya vitu vingi, katika jambo fulani inatafutwa hadithi ambayo imekusanya vitu vingi. Yalikuwa ndiyo malengo. Kwa hiyo alipokuja huyu mwanachuoni baada ya kuona kwamba hapa ziko 42, lakini kwa mwenendo aliokuwa anakwenda nao al-Imam an-Nawawi, nahisi kuna hadithi nikiziongeza nitakuwa sijatoka kwenye nini? Kwenye malengo. Kwa hiyo yeye akaongeza hadithi 8 zikawa hadithi 50, alafu akaandika sherehe ya hadithi zote hizo 50. Kwa hiyo kuanzia hadithi ya 43 kwenye al-40 an-Nawawiyya, si katika tungo ya al-Imam an-Nawawi, ni nyongeza ya huyo mwanachuoni mwingine ambaye tutakuja kumtaja wakati tunataja baadhi ya vitabu vilivyosherehesha al-40 an-Nawawiyya.
Nukta ya pili, tuangalie tarjama ya Alimamu An-Nawawi. Alimamu An-Nawawi ni nani walau kwa mukhtasari? Ni jina lake kamili wanasema anaitwa Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hasan ibn Hussein ibn Muhammad ibn Jum'a. Kwa mara ya kwanza tunasikia Juma Warabuni. Ibn Hizam, Al-Sheikh Al-Alim Ar-Rabbani, mwanachuoni huyu mkubwa, Muhyiddin Abu Zakaria Al-Hizami An-Nawawi Al-Hafidh Al-Faqih. Kwa hiyo kunia yake anaitwa Abu Zakaria. Abu Zakaria. Al-Imam Nawawi alioa jamani? Alikuwa na mke huyu? Ha? Hajawahi kuoa. Lakini anaitwa Abu Zakaria. Babake Zakaria. Kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pia hajaoa, lakini anaitwa Abu al-Abbas. Kadhalik Abu al-Abbas ndio kunia yake. Na tutakuja kuona habari hizi zaidi za makunia na vitu vingine wakati tunaanza hadithi ya kwanza ambayo ni Abu Hafs Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab naye anaitwa Abu Hafs, lakini ukitafuta katika watoto wake hakuna huyo Hafs, kuna Hafsa. Na ni tofauti baina ya Hafs na Hafsa. Tutakuja kuona zaidi huko, na pia tutawataja kwa mara nyingine kina Abu Zakaria kwamba kwa nini huyu kaitwa Abu Zakaria alafu historia inaonyesha kwamba hajaoa. Na kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah nao anaitwa Abu al-Abbas pia hajaoa. Na kuna mwanachuoni mashallah kataja listi ya wasomi wakubwa ambao hawajawahi kuoa, Al-ulama al-uzzab sijui alladhina atharu al-ilma ala zawaj, kitu kama hivyo. Yani wanachuoni ambao walitanguliza ilmu mpaka hii ibada ya ndoa ikawapita. Lakini isiwe hoja kwamba hata Alimamu Nawawi hajaoa na mimi siowi. Hapana, huyu kuna vitu vilimshughulisha, alishughulishwa zaidi na ilmu. Ndio maana Allah pamoja na kuwa hajampa alwaladu salih alladhi yad'u lahu, lakini amempa al-umma salihah allati tad'u lahu. Sababu katika khairi ambazo mtu zinaendelea khairi hizo baada wafatihi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Akataja katika hayo mambo matatu, au waladin salihin yad'u lahu, au aache mtoto mwema ambaye atamuombea. Na mtoto mwema unamtengeneza ukiwa uko hai. Sasa kina Ibn Taymiyyah, kina Al-Imam An-Nawawi, kina Ibn Jarir al-Tabari pamoja na wengine hawajaoa wala hawana watoto wa kuwazaa, lakini wameacha umma. Leo ukimtaja mmoja kati ya hawa na wengine, ukimtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwa hiyo umma mzima unamuombea rahma. Ukimtaja Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, umma mzima unamuombea rahma. Sasa kama unataka uwaige hawa, na wala sio jambo la kuigwa, imetokea tu kwao kama ajali, sawa sawa. Lakini kama unataka uwafanye sehemu ya kuiga, basi na wewe acha ule mbadala ambao wameuacha kweli, wa ila inabaki kwamba an-nikah min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, amezaliwa 12 katika mwezi wa Muharram mwaka 631. Zingatieni huo mwaka wa kuzaliwa 631. Alafu tutakuja kwenye mwaka wake wa kufariki, uangalie umri alioishi na mambo makubwa aliyoyafanya katika masala ya kiilmu. Alizaliwa katika mji ambao unaitwa Nawa. Nawa, mji huu uko Syria, ndio maana anaitwa Alimamu An-Nawawi. Kwa hiyo hii Nawawi ni nisba ya mji ambao ni mji wake, labda amezaliwa na amekulia katika mji huo, mji wa Nawa, ndio maana anaitwa Alimamu An-Nawawi. Na wanasema wanahistoria, Alimamu An-Nawawi alikuwa ayatun fi najaba fi sigharihi, alikuwa ni mtu wa ajabu katika uwerevu na uhodari na akili ya haraka katika kuhifadhi tangu utotoni mwake. Na kuna wanachuoni wengi Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa nguvu hii na uwezo wa akili wa ajabu.
Alimamu Nawawi ni miongoni mwao, Alimamu Shafi na kina Alimamu al-Bukhari pamoja na wengine. Kwa hiyo Alimamu Nawawi alikuwa aya fi najaba fi sigharihi, na alihifadhi Qur'ani katika mji wake huo huo wanawa katika umri mdogo, na alikuwa ni katika wanachuoni al-amilin, wanachuoni ambao wanaifanyia kazi ilmu waliopewa, na alikuwa katika wanachuoni wanaojitahidi sana katika ibada. Bali wanasema alifikia kiwango cha alwara. Alwara ni ule uchamungu wa kilele, attaqwa thumma alwara. Wanasema alwara ni hatua ya kuacha jambo la halali kuhofia kuingia katika haram. Hii inaitwa alwara. Na Alimamu Nawawi kana wari'an, alikuwa ni mtu ambaye ana wara, mpaka alijitangazia kwamba yeye marufuku kula matunda ya Dimashq, Damascus. Kwa nini anasema? Kwa sababu mabustani yale kuna mambo mbalimbali ya shubha yanafanyika, na anasema mimi siko tayari kutia cha haramu katika tumbo langu, kama nina wasiwasi na jambo lolote basi naliwacha. Lakini hata katika zuhudi yake wanasema ulaji wake haukuwa ulaji wa fujo, kiasi ya kwamba mara alizokuwa anakwenda uani zinahesabika. Yani hakuwa mtu wa kufakamia, muda wake alikuwa anautumia vilivyo kwa ajili ya kujishughulisha na ibada na kuitumikia elimu. Bali katika mambo ambayo yanasimuliwa kuhusiana na Alimamu Nawawi, alikuwa anapotembelewa na mgeni, wamesalimiana, wamejuliana hali, anampa kitabu, anamshughulisha kitabu hiki soma. Yule mgeni asoma kitabu, naye apata muda wa kusoma chake au wa kuandika lake. Alimamu Nawawi baada ya kutangulia katika masala ya kiilmu, ilifika wakati anasema azamtu marratan ala alishtighali bitibb. Kuna wakati fulani niliona ngoja hivi sasa nitafute elimu ya utabibu, tibu nabawi, elimu ya utabibu. Na elimu ya utabibu ni katika elimu muhimu, na hata Bwana Mtume alikuwa tabibu, na utabibu wake unaitwa atibu nabawi, na wanachuoni wameandika katika tibu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye aliyetuelekeza katika mambo ya asali, ndiye aliyetuelekeza katika mambo ya alhabatu sauda, ndiye aliyetuelekeza katika mambo ya hijama na kuumika na mambo mengine kadha wa kadha. Na wanachuoni waliozungumzia tibu nabawi wamekusanya vitu vingi ambavyo vingine Bwana Mtume alielekeza kama sunna fulani hivi, lakini ndio ndani yake kuna tibb, kuna matibabu yanapatikana. Mfano sunna ya kutembea peku, wa kunna nahtafi ahyanan, masahaba wanasema mara nyingine tulikuwa tunatembea peku. Na wataalamu leo katika baadhi ya tiba wanashauri mtu utembee peku, hususan wakati wa alfajiri kwenye nyasi ambazo zina unyevunyevu. Mimi nilishawahi kupewa hii tiba wakati nawatafuta tiba ya nini? Tiba ya macho. Nilitembea mwaka mzima takriban. Ukiamka asubuhi ile waacha viatu msikitini, kuna garden wakati huo ndo tunasoma, natembea pale takriban dakika 10, dakika 5. Kumbe hii ni sunna ilikuwepo tangu wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana tunaambiwa kila alichotuamrisha Mtume kina khair na sisi, sawa tujue ama tusijue, na kila ambacho ametukataza hakina khairi na sisi, sawa tujue ama tusijue. Na hivi sasa kuna atibul badil, tiba mbadala. Ukiangalia tiba mbadala ni kama vile inaturudisha katika asili hii tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inaangalia kuanzia mlo wako, lakini pia aina za dawa ambazo utazitumia. Na Bwana Mtume kote huko alishaweka maelekezo kwamba jamani, kwenye kula msishibe sana. Bihasbi ibn Adam luqaimat yuqimna sulba. Mwanzo wa hadithi Bwana Mtume anasema ma mala ibn Adam wi'aan sharran min batnihi. Na utafiti unaonyesha kwamba tumbo ndio chimbuko la maradhi mengi sana. Lasi kadhalika Bwana Mtume akaita wi'aan sharran, yani mfuko ambao una matatizo. Hajawahi kujaza mwanadamu mfuko mbaya kushinda nini? Tumbo lake. Inawezekana chakula unachokila kizuri, lakini ukisha chupa yale matumizi uliyowekewa tayari unatengeneza matatizo na madhara. Akatwambia kwenye kula, bihasbi ibn Adam luqaimat Yuqimna sulba, mwanadamu ale kidogo tu kiasi cha kupata uzima na kunyoosha mgongo wake. Kama lazima ale sana, aligawe tumbo lake mara tatu. Hiyo ndio kula sana. Sawa sawa? Sehemu moja pumzi, sehemu nyingine maji, sehemu nyingine chakula. Huu uwe ndio utaratibu wake wa kawaida. Alaysa kadhalika? Lakini si vibaya kama anavyosema baadhi ya ahli ilmi, ikitokea fursa kwenye vitu adimu, nafasi zote hizi tatu ukazijaza kwa msosi mara moja moja, sio vibaya. Alaysa kadhalika? Na wanastadili na hadithi ya Abu Huraira ile aliyochukuliwa njiani na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Abu Huraira alikuwa taabani, ana njaa. Bwana Mtume akaulizia nyumbani kwake, jamani kuna nini? Akaambiwa kuna maziwa barabara. Basi likaletwa bakuli la maziwa ambalo Abu Huraira alipoliona alihisi kwamba hata yeye halimtoshi kwa njaa aliyokuwa nayo. Lakini Bwana Mtume akamwambia alayhi salatu wasalam, nenda kawaite wenzako msikitini, kuna vidume kama 70 hivi. Maziwa bakuli hili, ahlu sufa wale wanaitwa. Kweli akaenda kuwaita, Bwana Mtume akamwambia Abu Huraira, chukua bakuli wape wenzako wanywe. Akanywa wa kwanza mpaka wa mwisho, maziwa yako pale pale, na kila mtu anakunywa mpaka kiu inakata. Akabaki Abu Huraira na Mtume. Bwana Mtume akamwambia Abu Huraira, muda wako sasa wa kunywa, na wewe kunywa. Abu Huraira akagida, akapiga we, akapiga we, asante ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia ishrab once more, piga piga tena. Akapiga, akarudisha bakuli, ahsanta ya Rasulullah. Akamwambia ishrab ya Aba Hira, kunywa kunywa baba, fursa hii piga piga. Akapiga tena mara ya tatu, akarudisha bakuli. Bwana Mtume akamwambia piga. Akasema ya Rasulullah, la ajidu lahu maslaka, hakuna tena nafasi, tumbo limejaa maziwa. Kwa hiyo akastadili baadhi ya wanachuoni kwamba hapa Abu Huraira wala hakugawa tumbo mara tatu, maana kanywa mpaka akasema hakuna njia, maziwa yamemfika hapa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa hali yake taaban na amepata kitu adimu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashahid ni kwamba tulitoka kwenye maneno ya Imam An-Nawawi, azamtu marratan ala al-ishtighali bit-tibb, tukawa tunaelezea kwamba ilmu tibbi ni katika ilmu pia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na watu sasa hivi wamefanya hii ilmu tibbi kuwa ni fursa. Jamani, at-tibbu ni dhamana. Utabibu ni nini? Ni dhamana. Usijitie uhodari kwa jambo ambalo hulijui. Wallahi ukiua utakuwa mas'ul. Kwa bana, mzizi fulani mujarabu, dawa fulani mujarrab. Manake wana sunna wa siku hizi twauagwa na hizo mujarabu. Na watu washatufanya mtaji, yani ukitoka kwenye misikiti ya wanasunna waganga wa kienyeji wamekaa nje hapo. Allah kawaruzuku ufasaha kushinda maelezo. Awali inaonekana kama vile walikuwa wa kweli waadilifu, lakini siku hizi kuna baadhi mpaka ukiwaona yani roho ya kupasuka, maduda ambayo mtu kaweka pale yani hayafanani kabisa na hiyo atibu nabawi. Yupo mmoja atembea na bunju, mwalijua bunju? Samaki mmoja huko baharini kakaa kama mpira hivi. Sasa ile ngozi yake ya juu kama ina viruturutu, ina vimba miba hivi. Ngozi ile imekaushwa imewekwa pale. Nilimuuliza, wewe hii si bunju hili? Akaambia sasa bunju la nini? Na hajaliuza tangu atembee nalo. Hilo haliuzwi. Lakini malengo limewekwa pale, mtu ukija hapa hapa itakuwa si mchezo. Sasa kama kweli ni ya tibu, tuwe tunaijua hiyo tibu. Na taban kuna muwasafat tumeelezwa wiki, ukifanya hivi ukifanya hivi unapata dawa ya kitu fulani, lakini leo watu wamepitiliza. Sasa hata vile ambavyo havijathibiti kutoka kwa Mtume haina maana sio dawa, ni dawa. Lakini sasa kuitwa dawa za kisunna, mimi ndio napata wasiwasi hapo. Bora ziitwe dawa za kiasili barabara, sababu ukiita hii dawa ya kisunna ina maana dawa yoyote ambayo haipingani na sheria ni dawa ya kisunna. Hata paracetamol ni dawa ya kisunna. Kuna ubaya jamani kutumia paracetamol? Tadawa ayuha nas fa inna Allah lam yunzil da'an illa wa anzala ma'ahu dawa, au kama qala alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume anasema jitibuni, kwani hakuna maradhi isipokuwa Allah amewekea dawa. Kwa hiyo kujitibu ndio sunna. Ina maana kama ni operation pia ni sunna. Alayhi kadhalika kama utakunywa Panadol pia Ni sunna. Lakini kama tutaamua kutenganisha haya ambayo yanaitwa ya kisunna na yashavuka kwenye sunna yaitwa ya kiasili, na hizi nyingine labda ziitwe za kisasa au za kisayansi wa halum majarra, kwa sababu katika matumizi hizi dawa zote zinafaa shar'an wa aqla, kisheria na kiakili. Alimamu Ash-Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala anasema al-ilmu ilmani, ilmu ni aina mbili, ilmu fiqhin lil adyan wa ilmu tibbin lil abdan. Elimu ni aina mbili, kuna elimu ya fiqhi ya kuitambua dini na kuna elimu ya utabibu ya kutibu viwiliwili. Na Bwana Mtume hata ilmu ya tibi kama tunavyoeleza, naye alikuwa na hadhi yake, alikuwa na nafasi yake, alikuwa na maarifa yake, ijapokuwa wigo kila uchao unazidi kupanuka, walaysa fi dhalika mani. Alimamu Nawawi alipoazimia sasa kujifunza utabibu, anasema fashtaraitu alqanun, nikanunua kitabu kinaitwa Alqanun fi Tibb cha Ibn Sina. Ibn Sina huyu alikuwa na matatizo, na ili mtambue alikuwa na matatizo ni hizi habari ambazo zinakuja. Ametubia hajatubia, Allahu alam. Anasema nikanunua kitabu Alqanun ili nikisome angalau na mimi nipate maarifa ya utabibu. Qala fa adlama alayya qalbi wa baqitu ayaman la ashtaghilu bi shay, nikapata giza katika moyo wangu, mwili ukasizi, nikabaki masiku kadhaa yani sishughulishwi na jambo lolote, kama vile nimekufa ganzi. Fafakartu fa idha huwa min alqanuni fabi'tuhu fi alhal, katafakari huu uzembe sasa hivi umetoka wapi, mbona kama vile kiimani kimeyumba. Akasema nikaona ala ni hiki kitabu hiki alqanuni hiki, nikakiuzilia mbali. Haina maana ni vibaya kusoma atibu, lakini hiki kitabu huyu alimamu Ibn Sina, huyu Ibn Sina alikuwa ni mwanafalsafa na alikuwa katika batinia, amekiri mwenyewe hao aina fulani ya mashia, ghulatu shia. Kwa hiyo kuna vitu vingi kati ya falsafa, na falsafa mara nyingi inamfanya mtu awe huru katika kufikiria, asiamini kwamba kuna muumba aliyempa hiyo nini, hiyo akili. Kwa hiyo anasema nikaachana na hii atibu ya aina hii, nikarudi katika ilmu ya sheria. Alimamu An-Nawawi kwa mukhtasari alifariki usiku wa siku ya Jumanne mwezi 24 katika mwezi wa Rajab, yani tarehe 24 mwezi wa Rajab mwaka 676. 676. Alizaliwa mwaka gani? 631, akafariki 676. Alizikiwa kule kule katika mji wake wa Nawa. Kwa hiyo aliishi umri gani? Miaka 45 tu. Lakini angalia ilmu aliyoiacha, taraka ilman adhima. Leo ingekuwa ameacha hii tu al-40 an-Nawawiyya, ilikuwa inatosha kwake kuwa ameacha jambo adhim. Lakini muallafatuhu kathira jiddan, vitabu vyake alivyotunga ni vingi mno. Miongoni mwa hivyo anavyovitaja wanachuoni ni vitabu vikubwa mashuhur ni hiyo Sharhul Muhadhab ambayo inaitwa Al-Majmu'. Ni kitabu cha fiqh kikubwa, ijapokuwa yeye hajakimaliza. Nafikiri aliishia katika mlango wa Al-Bay'. Kile kitabu kimeingia mikono mingi katika sherehe, lakini kikapewa hadhi ya Alimamu An-Nawawi. Ni kitabu kikubwa katika fiqh ya madhehebu ya Alimamu Ash-Shafi'i, na kimekuwa mashuhuri hivyo hivyo tu Al-Majmu', lakini asili yake kitabu kile ni sherehe ya kitabu kinachoitwa Al-Muhadhab cha Abu Ishaq Ash-Shirazi. Kama tulivyoeleza kwenye Al-Mughni li Ibn Qudama, Al-Mughni pia ni sherehe sawa sawa ya kitabu ambacho kinaitwa Mukhtasar Al-Khiraqi, Al-Imam Al-Khiraqi. Al-Imam Al-Khiraqi huyu ni mwanachuoni mkubwa wa madhehebu ya Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, lakini vitabu vyake vingi viliungua, kikabaki kitabu kimoja ndio hicho al-mashhur ya Mukhtasar Al-Khiraqi. Sasa hii Mukhtasar Al-Khiraqi fi fiqh al-Hanbali Ndio al-Imam Ibn Qudama kwenye kitabu chake Al-Mughni akaja kusherehesha, lakini imekuwa Al-Mughni maarufu ni kama vile ndio chimbuko, kuna sehemu na yeye kachukua, kama ilivyo Al-Majmu' cha al-Imam An-Nawawi. Kwa hiyo katika vitabu vyake vikubwa al-mashhur ni hiyo Al-Majmu', Riyadhus Salihin mashhur, Al-Arba'ina An-Nawawiyya, Sharh Sahih Muslim. Yeye amesherehesha Sahih Muslim na sherehe yake ni katika sherehe mashuhuri, nayo pia inajulikana kwa Sharh Sahih Muslim, lakini na jina lake Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, kama sijakosea jina, Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj. Ana kitabu pia Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat, ana kitabu At-Tibyan fi Adabi Hamalati al-Quran, ana kitabu Al-Manasik, ana kitabu Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat, na amesherehesha kidogo pia Sahih al-Bukhari. Ana kitabu Al-Adhkar maarufu, Al-Adhkar, na vitabu vingine mbalimbali. Ameacha vitabu vingi sana kiasi ya kwamba ukiangalia umri wake na vitabu alivyoviacha, vitabu vinazidi umri wake. Na hii ni baraka ambayo Allah Azza wa Jalla ameiweka katika umri wa Alimamu An-Nawawi. Allah anapokubariki katika umri wako, unafanya mambo makubwa katika kipindi kidogo, mambo ambayo watu wanaweza wakashangaa, huyu ana umri gani huyu? Ana 1, 2, 3, 4, 5. Lakini watu wakiangalia vitu walivyovifanya wanashangaa, mbona hafanani na umri wake. Ndio maana mara nyingine unaweza ukamkuta shekhe, yani ukimtathmini unasema huyu inawezekana labda kwenye 40 40 huko 45 50, ukimuuliza anakuambia nina miaka 20 hapa. So, wewe ulisomaje somaje yani mpaka hapo ulipo sasa hivi uko hapo? Ulisomaje somaje? Lakini inawezekana ni baraka ambayo Allah Azza wa Jalla kampa na kamfungulia tangu utotoni ama ujanani. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi anatuelekeza kwamba yoyote atakayetaka kukunjuliwa katika riziki yake na kucheleweshwa katika ajali yake, wanasema baadhi ya ahlul ilmi, kucheleweshwa katika ajali haina maana ya kuongezewa umri. Umri utabaki ule ule, lakini Allah atamtilia baraka katika umri, akawa anafanya katika ule umri wake mambo makubwa ambayo katika hali ya kawaida watu hawataraji kwamba haya yanaweza kuwa yamefanywa na mtu mwenye umri huu. Falyasil rahima, aunganishe kizazi. Kwa hiyo kuunganisha kizazi ni katika siri kubwa sana za maendeleo. Kwa hiyo Alimamu An-Nawawi ni katika mifano inayotajwa kwamba umri wake alioishi ni umri mdogo sana, kwa sababu miaka 45 sio kwamba hii yote alikuwa anajishughulisha na elimu. Kuna umri ule wa utoto, toa labda tuseme miaka 15, yabaki mingapi jamani? 30 bado ni umri mdogo, lakini Allah anemtilia baraka akaweza kufanya mambo mingi sana Alimamu An-Nawawi. Kitabu chake kinaitwa Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Kuna hadithi imekuja inayozungumzia fadhila za kuhifadhi hadithi 40. Ameitaja Alimamu Nawawi kwenye mukaddima wa kitabu chake, lakini pia ametaja orodha ya baadhi ya wasomi ambao kwa mujibu wa hadithi hiyo inaonekana wameandika katika maudhuu mbalimbali, ambapo wamekusanya labda hadithi 40, vitabu vyao vikaitwa pia al-arba'in. Al-Imam An-Nawawi chake ni al-arba'in, lakini katika al-hadith al-kulliya. Wengine wameandika al-arba'in katika adab, al-arba'in fi al-khutab, al-arba'in fi kadha, fi mawdu'at mutaaddida. Na inaonekana hao walioandika kwenye 40 40 40 hii labda wameegemea hii hadithi. Tuisome alafu tuone daraja yake ni daraja gani, alafu turudi kwa Imam An-Nawawi, yeye katika kuandika al-arba'in nini ametegemea. Anasema faqad rawaina an Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Mas'ud wa Muadh ibn Jabal wa Abi Darda wa ibn Umar wa ibn Abbas wa Anas ibn Malik wa Abi Hurairah wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum min turuqin kathira au kathiratin biriwayatin mutanawwi'at. Hawa ni baadhi ya masahaba ambao wanasema wamepokea hadithi hii. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa mtume amesema, man hafidha ala ummati 40 hadithan min amri diniha Isikilizeni vizuri hadithi, alafu msiitilie maanani mpaka tueleze daraja yake. Man hafidha ala ummati 40 hadithan min amri diniha, yote ambaye atahifadhi hadithi 40 zenye manufaa na umma wangu, zilizobeba elimu itakayowanufaisha umma, ba'athahu Allahu ta'ala yawm al-qiyama fi zumrati al-fuqaha wal ulama. Allah mtu huyu aliyehifadhi hadithi 40 atamfufua siku ya kiyama katika kundi la wasomi. Katika riwaya nyingine, ba'athahu Allahu ta'ala faqihan alima, Allah atamfufua akiwa ni msomi. Katika riwaya ya Abi Darda, wa kuntu lahu yawm alqiyamati shafi'an wa shahida, na mimi mtume siku ya kiyama nitakuwa ni mtetezi wake. Katika riwaya ya Ibn Mas'ud, qila lahu udkhul min ayi abwabil jannati shita, ataambiwa huyo aliyehifadhi hadithi 40 ingia peponi kwa mlango wowote utakao. Alimamu An-Nawawi ameitaja hadithi hii kwenye muqaddima, alafu akasema wattafaqa al-huffadhu ala annahu hadithun dha'ifun wa in kathurat turuquhu, wataalamu wameafikiana kwamba hadithi hii ni dhaifu hata kama imepokelewa kwa njia tofauti tofauti. Lakini kisha akasema waqad sannafa al-ulama radiyallahu anhum fi hadha al-babi ma la yuhsa min al-musannafat, na wanachuoni wametunga katika mlango huu mlango wa 40, kukusanya hadithi 40 40, tungo za hadithi 40 40, ma la yuhsa min almusannafat, tungo nyingi ambazo hazihesabiki. Akawataja akasema wa kwanza ninayemjua ni Abdullah ibn al-Mubarak, ameandika naye hadithi 40 katika maudhu fulani. Muhammad ibn Aslam at-Tusi, Al-Hasan ibn Sufyan an-Nasawi, Abu Bakri al-Ajurri, Abu Bakar Muhammad ibn Ibrahim al-Asfahani, Ad-Daraqutni, Abu Nuaim, Abu Abdurrahman as-Sulami, Abu Saidi al-Malini, Abu Uthman as-Sabuni. Akataja listi kubwa kuonyesha kama vile hawa wametegemea hadithi hiyo. Kisha akasema Alimamu Nawawi, na wameafikiana wanachuoni kwamba hakuna ubaya kuifanyia kazi hadithi dhaifu katika fadhailul amal. Lakini kauli hii tunamkataa kidogo Alimamu Nawawi. Wanachuoni hawajaafikiana kwamba inafaa kuifanyia kazi hadithi dhaifu katika fadhailul amal, la, bali hao waliosema inafaa kuifanyia kazi hadithi dhaifu kwenye fadhailul amal wameweka masharti takriban masharti manne, lakini masharti yote ni magumu, ni kama vile haiwezekani. Na wengine wamesema haifai kabisa kuitumia hadithi dhaifu katika namna yoyote, targhib, tarhib, sijui fadhailul amal, la yajuz. Waliosema inafaa kutumia hadithi dhaifu wameweka masharti takriban manne kama nitayakumbuka. Hadithi, sharti la kwanza wanasema iwe katika targhib na tarhib, ndio hicho kitu kinaitwa fadhailul amal, yani iwe hadithi inazungumzia fadhila za matendo, sio asli ya kuasisiwa amal. Fadhila maana yake nini? Kumethibiti salatu duha kwa hadithi sahihi, alafu inakuja hadithi dhaifu inasema atakayeswali salatu duha Allah tamruzuku mahurul aini sabaa. Kwa hiyo hii hadithi inakuja kushajiisha kuswali hiyo salatu duha, lakini asli ya kuthibiti kupo. Wakaweka sharti la kwanza iwe katika targhib, kumhamasisha mtu, au tarhib, au kumkhofisha mtu asifanye kitu fulani, kitu ambacho asili yake ni haramu. Sharti la pili wanasema udhaifu usiwe mkubwa, kama vile katika wapokezi kuwa na mtu ambaye ni mwongo sana, mfano udhaifu wake hiyo hadithi unakuwa ni udhaifu mkubwa. Wakasema la tatu linafanana na hili la kwanza, iwe hadithi hiyo imekuja kuzungumzia kitu ambacho tayari kimethibiti, iwe ndani ya Qur'ani au ndani ya nini, ndani ya Sunna. Sharti la nne wakasema asiitakidi kwamba mtume kasema hayo maneno. Sasa hapa ndio pagumu, asiitakidi kama mtume kasema. Sasa asipoitakidi wakati anahitaji hiyo hadithi atasema kasema nani? Tayari pana ugumu. Kwa hiyo waliofungua mlango kwamba inafaa kutumia hadithi dhaifu wameweka haya masharti manne ambayo ni magumu, lakini asli haifai kutumia hadithi dhaif kwa sababu hadithi sahihi ni nyingi na zinatosheleza. Mtaniwia radhi, Na katika jamii ambazo zinadhaniwa kuwa ndiyo machimbuko ya hadithi dhaifu na wanapenda sana kutumia hadithi dhaifu ni watu wa tablighi. Haya ni maneno yameelezwa na wanachuoni, min madhani al hadithi dhaifa jamaatu tablighi, katika sehemu ambazo wanapenda sana kutumia hadithi dhaifu, visa vya ajabu ajabu, mambo ya kuhamasisha, ili mradi watu wafanye khairi, wafanye ibada, ni watu wa tablighi. Na kama kuna mtu aliwahi kutoka au bado anatoka, inawezekana akawa ni shahidi mzuri wa kuniunga mkono katika hili. Kwa hiyo shahidi haifai kutumia hadithi dhaifu, na hawa wanachuoni walioandika kwenye huu mlango wa al-arba'in kwenye maudhui mbalimbali, inawezekana hilo limetokea tu, hatudhani kwamba walitegemea hadithi hii ambayo ni hadithi dhaif. Watu wa khuruji, watu wa kutoka tablighi, wana utaratibu wao. Kuna kutoka siku moja, siku tatu, saba zipo, siku saba hamna, 40. Kuna 40, sio kuna miezi mitatu, miezi minne. Mfano ukija kwenye 40, wao kila idadi wana dalili nayo, lakini dalili ambazo sio dalili kwa kweli. Kama wana siku saba, ukiuliza dalili nini? Sakharaha alaihim sab'a layalin, yani ili mradi tu imetajwa ile idadi, wala haijalishi ni mnasaba gani, basi itatumika. Siku 40, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Hii ndio dalili ya kutoka siku ngapi? Siku 40. Kwa hiyo hawa waliopanga hizi idadi kama dalili zao ndio hizi, ni dalili dhaifu. Lakini wanachuoni hawa walioandika katika al-40, hawa inawezekana hiyo imetokea tu, wamekusanya hadithi ya 40 kwa ajili ya kuwafanyia watu wepesi katika kuhifadhi na kuzisoma hadithi za Mtume katika sekta mbalimbali, lakini hatudhani kwamba wameitegemea hii hadithi ambayo ni hadithi dhaifu, kwa sababu hata tukija kwa Imamu Nawawi kwenye 40 yake hii ambayo ndiyo dhumuni letu, yeye hakuitegemea hiyo hadithi, pamoja na kuwa ameitaja. Baada ya kuitaja amesema hivi: waqad istakhartu Allah ta'ala fi jami'i 40 hadithan, nilimuomba Allah ushauri kwenye hiyo inayoitwa al-istikhara, katika kukusanya na mimi hadithi 40, iqtidaan bihaulai la'immati al-a'lam, kwa kuwaiga hawa wasomi walionitangulia. Akaendelea kusema mwisho akasema, wa maa hadha, pamoja na haya niliyoeleza kwamba na mimi nimekusanya 40, falaisa i'timadi ala hadha alhadith, mimi sikuitegemea hadithi hii kwamba man hafidha 40 hadithan ala ummati, sijui kuna moja mbili tatu, anasema la, laisa i'timadi ala hadha alhadith, mimi sikuitegemea hadithi hii, bal ala qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadithi sahiha, bali nilichokitegemea mimi ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenye hadithi nyingine ambazo ni hadithi sahihi. Mfano akataja liyuballigha au liyuballighi shahidu minkumul ghaiba. Bwana Mtume aliyasema haya katika Hajjatul Wadaa, liyuballigh ashahidu minkumul ghaib, aliyopo leo hapa amfikishie yule ambaye hayupo. Kwa hiyo anasema mimi nimetumia hizi kwamba kuna hadithi hizi nimezijua, basi naziandika angalau zitawafikia wale ambao hawazijui. Liyuballigh ashahidu minkum alghaib, anasema nimeegemea mfano wa hadithi hizi wa kaulihi sallallahu alayhi wa sallam, lakini nimeegemea pia hadithi nyingine, nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha faaddaha kama sami'aha, Allah amtilie khairi na baraka na nuru. Nadhara Allahu mra'an, Allah amtilie nuru mtu ambaye sami'a maqalati, ameyasikia maneno yangu, yani maneno ya Mtume, fawaaha, akayahifadhi, faaddaha kama sami'aha, akayafikisha kwa wengine kama alivyoyasikia. Kwa nini natafuta kuipata hii dua ya Mtume alayhi salatu wasalam, ndio maana nikaandika hizi hadithi hata kama ni 40 na kwake zimefika 42. Anasema sijategemea ile hadithi dhaifu, nimetegemea baadhi ya hadithi ambazo ni hadithi sahihi. Na Imamu Nawawi amejiwekea utaratibu kwamba katika kitabu hiki hadithi zote nitakazozitaja zitakuwa ni hadithi sahihi.
Na nyingi kati ya hizo nitazitoa kwenye Sahih al-Bukhari na Sahihi Muslim, na ni hadithi ambazo zitakuwa ni hadithi mama. Ndio maana tukaeleza kwamba baadhi ya washereheshaji walivyokuja wakaona mbona hadithi mama ziko nyingine nyingi, ngoja tufanye alistidrak, tuongeze baadhi ya hadithi ambazo zinaendana kabisa na masharti ya Imamu An-Nawawi aliyojiwekea. Kwa hiyo wakaongeza mpaka zikafika hadithi 50. Tukamilishe na nukta ya mwisho, shuruhul arba'in, baadhi ya vitabu vilivyoandikwa katika kusherehesha hii al-Arba'ina an-Nawawi. Ni vitabu vingi mno jamani, nafikiri ni zaidi ya vitabu 50 inawezekana vilivyoandikwa kusherehesha hii al-Arba'in an-Nawawiyya. Na hii yote ni kuonyesha kwamba ni kitabu ambacho Allah amekiandikia kabuli, ni kitabu Allah amekiandikia kukubalika inda ahli al-ilm wa inda al-awam, kwa wasomi na kwa sisi watu wa kawaida. Tutaje tu kwa haraka haraka baadhi ya sherehe ambazo labda zinapatikana na nyingine zipo na huenda baadhi yetu tunazo mikononi hizo sherehe. Miongoni mwa hizo tuanze nyuma nyuma kidogo, sherehe ya Alimamu Abul Barakat Badruddin Abdul Latif ibn Muhammad ibn al-Husayn Al-Hamawi aliyefariki mwaka 710. Sherehe yake inaitwa Minhatu Talibin lihifdhi al-Ahadith al-Arba'in. Minhatu Talibin lihifdhi al-Ahadith al-Arba'in. Yupo mwenye kitabu hiki katika sisi tuliobeba vitabu vya sherehe? Hicho hakijafika hapa. Cha pili ni sherehe ya Najmuddin Suleiman ibn Abdul Qawi maarufu kwa Ibn Abi al-Abbas aliyefariki mwaka 716. Kitabu chake kinaitwa At-Ta'yin fi Sharh al-Arba'in. Hiki pia sidhani kama tunacho. At-Ta'yin fi Sharh al-Arba'in. Ndio maana tumepata tabu katika kukhitari kitabu cha sherehe ambacho tutakitumia, sababu tumehisi tukikhitari kitabu kimoja ni kama vile tutajibana. Bora tu tubaki kuwa huru, tukiweza kunyofoa huku tunanyofoa kidogo, tukiweza kunyofoa kule tunanyofoa kidogo, ijapokuwa inawezekana tukawa na kitabu mama kama kitakuwepo katika hivi ambavyo tutavitaja inshallah, tutaelekeza. Hata kama hakitopatikana tutaelekeza tu kwa faida kwamba tutategemea sana labda kitabu fulani, lakini itakuwa tunadondoa dondoa kadri ya vile ambavyo tutajaliwa. طيب, sherehe ya tatu ni ya Abu Hafs Tajuddin Umar ibn Ali ibn Salim Al-Iskandari maarufu kwa jina Al-Fakihani aliyefariki mwaka 734 Hijria. Sherehe yake inaitwa Al-Manhaj Al-Mubin fi Sharh Al-Arba'in. Hii ilikuwa ni kubwa, yeye mwenyewe akaifanyia mukhtasar kwenye kitabu ambacho amekiita Mukhtasarul Manhaj Al-Mubin fi Sharh Al-Arba'in. Lakini katika waliosherehesha vile vile Al-Arba'in an-Nawawiyya ni Ibn al-Khazin Abu al-Hasan Alauddin Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim maarufu kwa Ibn al-Khazin aliyefariki mwaka 741. Sherehe yake inaitwa Umdatu at-Talibin fi Sharh al-Ahadith al-Arba'in. Mwingine ni Shihabuddin Ahmad ibn Musa. Sherehe yake inaitwa, huyu alifariki mwaka 750, sherehe yake inaitwa Minhaju Salikin wa Umdatu Talibin. Hiyo pia nafikiri hatuna. Mwingine ni Rashiduddin, al-Imam Rashiduddin Ismail ibn Mahmud al-Kurdi aliyefariki mwaka 775. Kitabu chake kinaitwa Sirajul Abidin fi Sharh al-Arba'in. Mwingine ni Abul Faraj Zainuddin Abdurrahman ibn Ahmad almaarufu Ibn Rajab al-Hanbali aliyefariki mwaka 795. Huyu sasa sherehe yake inaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami' al-Kalim. Huyu ndiyo yule ambaye ameongeza hadithi ngapi? Hadithi 8. Kwa hiyo kutoka kwenye 42 ikafikia 50. Ndio maana sherehe yake pia inaashiria hicho, Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'i Al-Kalim. Na wanasema hii sherehe min ajalli shuruhi al-arba'in an-nawawiyya wa aktharuha faida, ni katika sherehe ambazo mashallah zinasifiwa mno na zina faida nyingi, na wengi waliosherehesha wamedondoa dondoa kwenye sherehe hiyo. Na sherehe hizi mbili nazo zimetengenezewa mikhtasari yake. Mmoja katika waliofanya ikhtisari ya Jami'ul Ulum wal Hikam ni mwanachuoni Abu Bakar ibn Muhammad ibn Umar Ali Mulla ambaye amefariki mwaka 1270, tayari ndo karne hizi za karibu na sisi. Na mukhtasari mwingine wa Jami'ul Ulum wal Hikam ni wa Sheikh Sulaim ibn Eid al-Hilali, huyu ni katika al-ulama al-muasirin, ambapo sherehe yake ameipa jina Iqadhul Himam al-Muntaqa min Jami' al-Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami' al-Kalim al-Hilali. Kwa hiyo yule ambaye atajaliwa pia kupata hii Jami'ul Ulum itakuwa amepata kitabu muhimu sana katika vitabu vilivyosherehesha al-Arba'in an-Nawawi, na hiki ni kitabu ambacho kinapatikana. Yupo ambaye amekuja nacho? Taiba, hayupo. Miongoni mwa waliosherehesha vile vile ni Ibn Jamaa. Kuna mwanachuoni anaitwa Ibn Jamaa Abu Abdullah Izzuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Abdul Aziz almaarufu ibn Jamaa, aliyefariki mwaka 819 Hijria. Kitabu chake amekiita At-Tabyinu fi Sharh al-Arba'in. Vingi katika vitabu hivi kwa wale ambao labda wana al-Maktaba Shamila, Al-Maktaba Shamila kina Tabyin hawa utawapata kwenye hiyo maktaba. Tumalizie labda na watatu wanne wa mwisho hapa, inawezekana na sisi tukawa tumo. Abu Zur'a al-ma'ruf ibn al-Iraqi aliyefariki mwaka 826 ameita sherehe yake Al-Jawahir al-Bahiyya fi Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya. Hii kitabu pia hatuna. Lakini vile vile katika waliosherehesha ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Kitabu chake amekiita jina jepesi kabisa, Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya. Inawezekana hii sherehe ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ndiyo ambayo tutaitumia sana, pamoja na dondoo dondoo kutoka kwenye hivi vitabu vingine ambavyo vinaweza kupatikana, mastata'na ila dhalika sabila. Na katika waliosherehesha ni Sheikh Atiya ibn Muhammad Salim. Huyo amefariki mwaka 1420 juzi juzi. Kitabu chake pia amekiita Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya. Yupo ambaye ana sherehe ya Atiya ibn Salim? Hamna. Basi tutaingia huku mwisho. Wa mwisho ambao tunahitimisha naye, pamoja na kuwa waliosherehesha ni wengi, ni Sheikh Muhammad ibn Saleh ibn Muhammad al-Uthaymeen aliyefariki mwaka 1421 Miladia. Ilikuwa ni mwaka gani? 1999 nafikiri, sababu mwaka 1421 na hivi sasa ni 1442, si miaka 21 takriban imepita. Kwa hiyo ni 99 ndio mwaka aliofariki Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, na sherehe yake ameita Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya. Nafikiri wengi wetu tunayo sherehe. Tayib. Sisi hatujaikusudia hiyo sherehe kwa makusudi. Sawa sawa. Na katika makusudi ni sherehe ambayo inapatikana sana na inawezekana kwenye majalis mbalimbali za Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya wameitumia hiyo sherehe. Hatujaiacha kwa maana ya kuipuuza, tutadondoa pia huko, lakini tulitaka twende kwengine ili mradi tupanue kidogo, tupanue wigo. Kwa hiyo tulikuwa na malengo hayo, ndio maana hatujaikusudia moja kwa moja sherehe ya Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Labda tumeipa kipaumbele sherehe ya Abdul Muhsin Al-Abbad kwa kutaka tu kuibaiba maalumati huku na kule. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tulipendelea tuanze nayo katika majlisi yetu ya leo, ikiwa ndiyo majlisi ya kwanza katika kudurusu kitabu hiki al-Arba'ina an-Nawawiyya. Biidhnillahi ta'ala, majlisi ijayo ambayo ni majlisi ya pili tutaanza na al-hadithu al-awwal.
Kama itawezekana na itapendeza, kila majlisi moja angalau tusome hadithi moja. Kama tutafaulu katika hili itakuwa alhamdulillah. Ina maana kwenye majlisi 50 itakuwa tumemaliza kitabu. Ijapokuwa baadhi ya hadithi inaonekana kama vile zimeanza kukataa kupelekwa na utaratibu huu. Baadhi ya hadithi inaonekana kama vile zitatukatalia, zitaomba labda vikao viwili au vikao vitatu. Kwa hiyo ala kulli tutajaribu kufanya ikhtisar kadri ya vile ambavyo itawezekana, kwa maana tutaangalia labda mpokeaji wa hadithi tumzungumzie kwa mukhtasari ni nani. Baada ya hapo tuangalie maana ya baadhi ya maneno magumu labda kwenye hadithi kama yapo, alafu tuangalie maana ya hadithi kwa ujumla, alafu kikubwa ambacho tunahitimisha nacho ni kutaja baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi. Na hili ndio lengo kubwa, sababu lengo si kujua tu maana ya hadithi, kujua maneno magumu katika hadithi. Lengo tunafaidika nini, ili kile ambacho tunafaidika nacho ndicho ambacho tukipractice katika maisha yetu ya kila siku. Leo tukomee hapa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Jazakumullahu khaira.